Leo tunafikisha rasmi siku ya 9 ya mazoezi hapa Karatu, na nafikiri kwa kiasi kikubwa tumefikia malengo ya kile ambacho mwalimu alikuwa anakitamani, na kwa sababu alitoa maelekezo tangu mwanzo kwamba miongoni mwa vitu ambavyo angetamani kuviona tukiwa tunavifanya kwenye kuitengeneza timu kwa msimu huu ni timu ifanye mazoezi kwenye nyakati mbili tofauti. Nyakati ya kwanza ni nyakati ambayo ina mgandamizo mkubwa wa hewa, na kipindi hiki cha baridi kali kwa upande huu wa Karatu nafikiri ni kitu kizuri sana. Msinione tu nimekaa hapa hivi kawaida kawaida, lakini leo ni nyuzi joto 12 Karatu. Na baada ya hapo mwalimu anatamani kwenda sehemu ambayo itaturuhusu kufanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa pia na mechi za kimataifa ambako tutapata nafasi pia kucheza mechi za kirafiki mbili tatu. Kwa hiyo chaguo lilikuwa ni Rwanda ambako tunaamini kwamba hali ya hewa haitakuwa baridi sana kama ilivyokuwa hapa, na tutakutana na testi tofauti na timu ambazo tumekuwa tukikutana nazo hapa Tanzania. Kwa hiyo watu wasituone kwamba tuko tu hapa Karatu, tuko kwa mikakati maalum.